Dudubaya, mambo vipi? Na hongereni sana kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu tusingepata idea hiyo, kwa sababu unapoenda kutenda jambo jema ni Roho Mtakatifu kaongea na wewe. Ukienda kutenda jambo baya, maana yake shetani ndo kazungumza na wewe. Kwa hiyo tunaamini ni Mwenyezi Mungu kwanza, na hata zawadi tulizozipeleka kule Mwenyezi Mungu kafanikisha, maana yeye ndio mtoa riziki.
Baada ya kufika kwenye gereza la Ukonga, ni kitu gani ambacho ume experience? Kwa sababu wewe pia zamani inadaiwa kwamba ushawahi kaa magereza.
Ya mi gereza la Keko nimekaa. Na mtu aliyenifanya nikae gereza la Keko alikuwa ni Mr Nice nilivyompiga kipindi kile. Na gereza la Segerea nilikaa 2020 nikashinda kesi 2021, nilikuwa nashtakiwa na Joseph Kusaga ambaye ni mmiliki wa Clouds Media na vitu vingine. Keko nimeenda leo kwenda kutembelea wafungwa. Kwa hiyo kwangu mimi hata nilipotoka Keko kipindi kile nilirudi kupeleka zawadi kwa wafungwa. Segerea ndio sijarudi, lakini kwa hiyo leo mimi wasanii wenzangu ndio walikuwa wageni wa jambo hilo, lakini kwangu mimi haikuwa kitu kigeni kuliona gereza au nilivyoingia ndani sikushangaa chochote kwa sababu ni mzoefu. Kwa mimi sikushangaa kitu chochote, na hata pale tulipokuwa mliona mkuu wa magereza na askari waliniita mimi kuliko wasanii wengine, wakamwambia huyu ni mzoefu, anajua utaratibu. Unajua maaskari magereza si unaita maaskari wale, ukifika pale waitwa maaskari, waitwa maafisa. Ukimuita askari anaweza ukiwa ndani anakupiga, yaani unaadhibiwa. Na ukiwa gerezani ukiwakuta maafisa wale wamekaa hapo, wewe ni unapita pale, hutaki kuwapita ukiwa unatembea, inabidi uchuchumae ndio wakuruhusu upite. Unaelewa hizo kanuni? Kwa hizo unazijua. Kwa hiyo wale magereza hawaitwi askari, askari ni hawa polisi, wale wanaitwa nini?
Maafisa.
Maafisa. Kwa hiyo ukimuita mle ndani askari anakugonga. Kwa hiyo nimefurahi kuingia pale, kwa hiyo sijaona kitu kipya sana. Kwa hiyo ni kwa sababu ni mzoefu, kwa hiyo taratibu ni zile zile kama walivyosema.
Wafungwa ambao mmekutana nao leo kwa ajili ya kuwapelekea zawadi, waliwapokea kwa namna gani, kwa jinsi ambavyo umeona wewe baada ya kuwaona wasanii wenye majina makubwa, mmechonga barabara kwa muda mrefu, waliwapokeaje?
Walifurahi sana, walifurahi sana, walijaa, lakini ikabidi magereza wengine wapunguze, wakabaki wachache pale mbele, na wao walikuwa na risala yao tukaipokea. Kwa hiyo tukajitambulisha pale, Afande Sela akatoa speech pale, na wao wakatoa speech yao, yani Nyampala mkuu naye akatoa speech yake, upande wetu akatoa Afande Sele na Madi, alafu mimi nikasema wasanii wote tujitambulishe. Kwa hiyo wakawa wanamjua kila msanii pale, na wakatuambia kabisa kwamba ile ngoma ile ambayo jina lako kapiga chorus wanaisikiliza kila siku, ye Danger.
Danger
Wakatuambia kabisa kwa ile ngoma ile mliofanya wote kwa sababu ya tarehe 10 mwezi wa 7 tunaisikiliza kila siku mle ndani, kwa sababu radio magerezani inaruhusiwa, TV inaruhusiwa, lakini huwaga ni mwisho saa 3 usiku. Kwa mfano sasa tunavyozungumza ni saa 10. Sasa hivi wale wanatakiwa wameshahesabiwa wako ndani. Sio, umeelewa? Wako ndani. Sasa mkiwa ndani saa 10 jioni pale stories zinaendelea, lakini inapofika tu saa 3 usiku ni marufuku kuongea mpaka kesho. Ushanaelewa?
ndani ya gereza hiyo.
Ndani ya gereza. Kwa hiyo na wanavyolala, unajua zile selo ziko kama madarasa. Unaona madarasa ya shule yalivyo marefu. Kwa hiyo unakuta wanalala huku na huku. Kwa hiyo na madirisha huwa yako wazi, ni nondo tu. Ushanaelewa? Hakuna kufungwa. Kwa hiyo magereza wao wanakuaga madirishani. Kwa hiyo unavyosema kwamba eti kuna mtu gerezani sio utafanyiwa hivi utafanyiwa hivi, hao ni waongo. So magereza wanakuaga around pale, wako madirishani. Kwa hata mimi sasa hivi tuko gerezani, nikianza tu kukuonea ukipiga kelele magereza hao hapa. Alafu ananikamata mimi, adhabu yake. Yaani mle mle ndani gerezani kuna selo tena. Yaani ukipelekwa hiyo selo sasa ndio utajuta.
Noma sana. Na baada ya wao kutoa risala yao, ni kitu gani ambacho umeondoka nacho wewe kama wewe Dudu Baya?
Wametuomba kwamba wao tulivyowakabidhi TV kwamba ili siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 magereza watawafungia ili show waione live, lakini wao kupitia nyampala wao wakasema Serikali inatusaidia vitu vingi sana, iwepo mafuta, tunahangaika. Unajua jela watu wengi hawajui. Jela ukikosa dawa ya meno ni mateso. Jela ukikosa chumvi ni mateso. Jela ukikosa sukari ni mateso. Yaani ukiwa na kilo ya sukari jela we ni mbabe. Kila mtu atakuja kupigia magoti kwa sababu yale maharage hayana chumvi. Kwa hiyo ukiwa na chumvi, sukari, sabuni ya kuogea, mafuta ya kupaka, wewe dawa ya meno, wewe ni mshindi jela. Kwa hiyo ombi lao kubwa lilikuwa tusikomee siku hiyo, siku tuwapelekee hivyo vitu. Tukaambia hivi TV tu tumewambia, lakini kuna mabox ya hivyo vitu, si ulivyoona wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumewapeleka hadi sanitizer. Kila kitu alicho wenyewe hawakuviona mwanzoni, walijua tu TV. Lakini sasa tukaambia hivyo vitu vyote vipo, na siku tatu tukienda tutapeleka na vingine, kwa sababu tayari mimi najua sababu nimekaa magerezani nini muhimu, kwa sababu maharage hayana chumvi, unahitaji chumvi. Uja una sukari, unahitaji sukari. Kwa hivyo hivyo ndio vitu. Ukioga unahitaji sabuni, unahitaji mafuta. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu ukiwa jela.
Na nilisikia mkisema kwamba nia yenu kubwa ilikuwa kwanza kwenda kuwaburudisha, kwa maana mfunge mziki, mperform na wao waweze kuenjoy na nyinyi. Nini kilisababisha kishindikane?
Muda kwa sababu huo ni, unajua kufunga mziki gerezani, ushanielewa? Kufunga mziki gerezani ina take time. Kwaona mkuu wa magereza akaonyesha ushirikiano na sisi, ni mtu ambaye yuko excited kwa hilo, kasema kwamba next time hilo litafanyika, na wafungwa tumewaahidi tutakuja kufunga mziki. Hii miaka 30 ya Bongo Flava itakuja kufanyika gerezani, gereza la Ukonga. Kwa hiyo tunaweza tukamaliza Dar es Salaam tukazunguka mikoani na wapi, lakini ya gerezani lazima ifanye nini? Na tumewaahidi hivyo, na mkuu wa magereza amewaahidi pia kwamba hilo nimeshalipitisha. Kwa hiyo ni wakati wa nini? Wa muda, na wafungwa wakapiga makofi wakashangilia. Kwa hiyo swala la show gerezani, gereza la Ukonga, ni sisi tu kujipanga baada ya kumaliza show za mikoani.
Na leo umenyoka keupe sijakaona mapema, lakini nikasema leo ngoja nizungumze na kakangu Dudu Baya. Tarehe 10 ya mwezi wa 7 2026 Mlimani City, jambo kubwa la kwenda kutokea. Inasemekana kwamba Mr Nice naye anakwenda kukiwasha. Umejipangaje?
Hakuna yoyote pale anayemwogopa. Na
Nice kama kakupania hivi.
hawezi, kwa sababu mimi nafikiri tarehe 10 mwezi wa 7, nani tarehe 10 mwezi wa 7 hiyo itakuwa ni show ya Mamba Dudu Baya Putin. Yaani mimi nawaambia kabisa, nyi waandishi wa habari mko hapa. Tarehe 10 mwezi wa 7 mtaona nitakachokifanya. Hiyo show mimi ndio naenda kusepa na kijiji. Hakuna yoyote atakayenifunika pale. Mimi nawaambieni leo, na nikishuka jukwani tutafanya interview kama hivi. Hiyo show naenda kufunika. Kwa hiyo hakuna cha nani, na kila msanii namtakia afanye vizuri, lakini na nyinyi waandishi wa habari mjiandae kwamba baada ya show mtoe kwamba namba 1 aliyefunika ni nani, namba 2 aliyefunika nani, ile top 10. Alafu sasa nyinyi ndio mtajua kwamba Dudu Baya yuko kwenye namba ngapi katika hiyo top 10 ya wale waliofunika baada ya show. Nawapa hiyo kazi.
Wakati tunajitambulisha kwa maafisa wa magereza, aitokea Prince Dully Sykes na kukusii sana usijitambulishe kwa jina lako la Dudu Baya. Jitambulishe vizuri hapo huko magereza, tunaweza tukakuacha. Uliipokeaje na uliichukuliaje?
Ya ule ni utani. Unajua wasanii tukikutana kama hivyo waga tuna enjoy. Nafikiri hata nyinyi tumeenda na nyinyi mna enjoy tu, mnacheka. Kwa hiyo ile ilikuwa ni utani. Ushanielewa? Kwa hiyo ni kucheka na kufurahi na vitu kama hivyo. Ushanielewa vizuri? Yeah.
Dudu, watu wanasema sauti imekauka.
Sauti gani? Mimi sauti yangu ni ya zege, sauti yangu ya kukwaruza. Ushanielewa vizuri? Sauti yangu ni ya zege, sauti yangu hii ni ya mamba sauti. Sauti yangu haiwezi kuwa kama ya Dully Sykes. Haiwezi sauti yangu kuwa kama ya Mbanapua. Sauti yangu hii ni ya mamba, ni sauti ya kiume. Uweze ukawa mpambanaji, mbabe wa vita, afu sauti nyororo.
Weka verse yoyote ya ngoma ambayo utaanza nayo au utamaliza nayo.
Ah, wewe unatoa siri za kambi. Waachana mimi kambi. Wewe unataka kutoa siri za kambi ili wakajipange. Uone juzi AY kaniambia, wewe ulivyojipanga hivi naenda kujipanga upya. Madi na Kasimu Mganga, Chege Chigunda na nani walikuja Bahari Beach juzi. Nikawapa ambavyo nitapanda jukwaa na FDQ. Wananiambia punguza hizo nyuklia, punguza. Kwa hiyo wanajua nilivyojipanga. Na kweli kwa sababu mimi Dar es Salaam toka 2019 Wasafi Festival viwanja vya Posta.
Ndio show yangu ya mwisho Desemba 2019. Kwa hiyo kupiga show kubwa kama hii. Kwa hiyo watu wamenimiss na mimi ni wamiss na nimeipania. Kwa hiyo better watch your back, we live your life.
Keupe kanapigwa lini au baada ya show?
Baada ya show kabisa nilisema siku ile kwamba sipigi. Si unaona natembea na juice na nyinyi ni mashahidi.
Hapo nimegundua kwamba Dudu Baya ni mtu mmoja mwenye aibu sana. Akiwa hajapiga cheupe hawezi hata kukuchana. Ni kweli?
Ya mimi nikitaka kukuchana kiukweli tu mimi nazungumza. Unajua hata wasomi wengi dunia nzima waulize. Kuna watu duniani akitaka kukuchana ni lazima akakupigie kwanza kitu. Kama hajanywa hawezi kusema. Yaani kwamba lazima akanywe ndio azungumze. Hao watu duniani.
Sasa itakuwa inazungumza pombe.
Subiri, hao watu duniani wapo na mimi ni mmoja wapo. Ili nikuchane vizuri, nikishapiga kitu ndo nakupitia kama upepo. Hiyo nakwambia kabisa ukweli tu. Mimi siishi fake life. Na hiyo fanya research kwa wasomi wote hadi wazungu wanakuambia kuna watu duniani jambo lolote linamkera mpaka anywe ndio azungumze. Asipokunywa azungumze. Na mimi ni mmoja wapo. Na ndio maana nishasema nikikuchana alafu kesho nikakuomba msamaha, nilikuwa nimelewa kale keupe na kasingizia tu, lakini vitu vinakuwaga vimetoka hapa.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.